Na vigelegele. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu, sante kwa wema wako na uaminifu wako Bwana. Sante kwa muda uliokupendeza wewe kuanza semina hii ya siku ya kwanza kabisa. Ninaomba e Bwana, uachilie Roho wako Mtakatifu ili akaseme na watoto wako, hata wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya YouTube mahali popote na TikTok na Facebook. E Mungu, ukakutane na haja zao, kutana na maisha yao, kutana na kazi zao, usimwache hata mmoja e Bwana. Asante kwa wote waliohudhuria katika semina hii. Unapoponya e Bwana, uponye na familia zao, uponye na watoto wao, uponye na kazi zao, usimwache hata mmoja. Nikialika uwepo wako, nikialika nguvu yako, nikialika uwezo wako katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, maana utasema nasi, nasi tu tayari kusikia kutoka kwako, na wote tuseme amen. Haleluya. Kaa katika uwepo wa Bwana, kaa katika uwepo wa Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Yesu Kristo anatupenda sote, anakupenda wewe uliochukua muda wako kuhudhuria katika semina hii. Hakika hata kuacha kama ulivyoingia, utapokea sawasawa na unavyotaka kupokea. Mwambie Bwana Yesu, unipe haja ya moyo wangu, naye atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, nitumie tena nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa kunipa neema hii ya kuwepo katika dayosisi yenu ya Kaskazini Kati na usharika wa Lowasi, na nimshukuru pia mchungaji kiongozi wa usharika huu, mwinjilisti wa mtaa, kamati ya misioni na uinjilisti, wazee wa kanisa na wote mliohusika kwa ajili ya kuandaa huduma hii. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Niliwapa salamu asubuhi, nilete tena salamu kwenu, maana baba askofu anafahamu niko hapa, msaidizi wa askofu anafahamu niko hapa, mkuu wangu wa jimbo anafahamu niko hapa, washarika kutoka usharika wa Sombetini wanafahamu niko hapa, lakini pia familia yangu wanafahamu niko hapa. Nilete salamu hizo za upendo kwenu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, ninaomba nisome neno la Mungu ambalo litatuongoza katika semina yetu kwa siku 7. Na neno hili linatoka kitabu cha Kutoka, ule mlango wa 23, ule mstari wa 25 hadi ule wa 32. Kitabu cha Kutoka mlango ni ule wa 23, mstari ni ule wa 25 mpaka ule wa 32. Nami nitasoma kwa msaada wa Mungu. Neno la Mungu linasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitatimiza. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakao wafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wakuonyeshe maungo yao. Nami nitapeleka mavu mbele yako, watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Sintawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako, hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, naye utawafukuza mbele yako. Usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Amen. Haleluya. Kichwa ambacho kinatuongoza katika siku hii ya leo kinasema, ni jinsi gani Mkristo anapaswa kumtumikia Mungu? Ni jinsi gani Mkristo anapaswa kumtumikia Mungu? Wapendwa katika Bwana, tunapozungumza, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtumishi ni mtu wa namna gani? Tunazungumza habari ya namna gani Mkristo anapaswa kumtumikia Mungu. Mtumishi ni mtu wa namna gani? Mtumishi ni mtu ambaye yuko chini ya mwenye mamlaka zaidi yake, alafu anamtumikia. Haleluya. Ili uwe mtumishi ni lazima uwe na mtu mwenye mamlaka zaidi yako, umtumikie, uwe mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwetu sisi ambao tunamtumikia Mungu, tunaye Mungu ambaye ana mamlaka juu ya maisha yetu. Kwa hiyo sisi ni watumishi katika Kristo. Na kama ni watumishi katika Kristo, tunamtumikia yule mwenye mamlaka zaidi yetu. Na kama Kristo ana mamlaka juu yetu, Kristo ana mamlaka na maisha yetu, Kristo ana mamlaka na kila kitu tulicho nacho, basi sisi tuko chini ya Kristo tukimtumikia katika utumishi wa ngazi tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtumikiaje Mungu? Unaweza ukamtumikia Mungu kwa kutumia nguvu alizokupa kufanya kazi za mikono. Haleluya. Kutumia nguvu alizokupa kufanya kazi za mikono. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kuna sehemu fulani nilienda nikakuta kanisa limefanywa vizuri sana, yani limelimwa vizuri, limeoteshwa maua yamezunguka eneo nzima la kanisa, limepambwa vizuri kila eneo, hata kwenye kona kuna taa, kuna nini, kila kitu. Nikaambiwa hii ni kazi ya vijana, ni kazi ya vijana. Sema kazi ya vijana. Biblia inasema ninakuandikia wewe kijana kwa kuwa una nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yako, ili uweze kumshinda yule mwovu. Ukimshinda mwovu utafanya kazi kwa bidii, utajituma katika nguvu zako kumtumikia Kristo, utamwishia Kristo kwa kutumia nguvu zako. Yesu makofi, maana wewe ni mtumishi na unaenda kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wako vijana ambao Wanatumia nguvu zao kwa kuhangaika na dunia. Wako vijana ambao wanatumia nguvu zao kwa kuchezea miili yao. Wako vijana ambao wanatumia nguvu zao kwa kuingia kwenye ulevi, kuingia kwenye uganga. Wengine mpaka wanaua wazazi wao wakitafuta mali za haraka. Lakini ngoja nikwambie, utumishi wa Kristo ndani ya kijana, tumia nguvu ulizo nazo kumtumikia Mungu aliye hai. Ukitumia nguvu zako ukafanya kazi kanisani, ni sadaka kwa Bwana. Na yule mwenye hela tumia kwa nafasi nyingine. Nimekwambia unaweza kumtumikia Mungu kwa kutumia nguvu zako, kwa kufanya kazi ya mikono. Utumishi wangu mimi Mchungaji Fina ulitokana na kudeki kanisa na kufuta viti. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninyi wazazi mnaweza mkawazuia watoto na vijana wenu wasijitume kanisani, lakini mnapoteza jambo la muhimu sana katika maisha yenu. Mimi nilizaliwa katika familia ya Kikatoliki, lakini mama yetu alitulelea katika mazingira ya kumpenda Mungu. Ni kwa nini ninasema mama? Ninasema mama maana baba alifariki tukiwa wadogo sana. Kwa hiyo tukalelewa na mama. Mama akatufundisha hakuna namna ya kuishi tukapata maisha bora kama si kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu aliye hodari, ili atukweze kwa wakati wake, ili atunyanyue kwa wakati wake, ili atupiganie kwa wakati wake. Kwa nini? Kwa kuwa ukienda kwa mtu ukimweleza shida yako, atakucheka, atakusema, atakutangaza, ataona umefeli. Lakini ukienda kwa Mungu ukamweleza shida yako, Mungu anaichukua, anakupigania, anakutetea, anakuondoa katika shida yako, anakuambia kaa mwanangu, utulie, songa mbele kwa imani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama alikuwa anatuambia nenda katumike kanisani. Kwa hiyo tulikuwa tunaamka saa 11 alfajiri tunaenda kanisani. Baada ya ile sala ya asubuhi, ile misa ya asubuhi, tunaanza kudeki kanisa. Hautaki ujue nani amedeki. Sitaki eti mtu ajue mimi ndio nimedeki. No, nitafanya maana yuko Mungu anayeniona, aliyoko serene, ambaye anapalilia kipaji changu ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ambao wanafanya jambo ili waonekane, lakini sivyo Mungu anavyotaka. Kwa hiyo unafanya usafi, unafuta viti, unapanga viti, halafu wanakuja wanashangaa, mbona kanisa ni safi, mbona viti vimepangwa, madirisha yamefutwa, nyumba ya Mungu ni safi, ni nani kafanya? Wanasema Mungu mbariki aliyefanya, Mungu kutana na haja zake, Mungu mwinue aliyefanya, anakutamkia baraka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wanapotamka ile baraka inakuja kwako moja kwa moja. Na nikwambie mtu wa Mungu, kwa utumishi huo hakuna mtoto wa mama hata mmoja ambaye hana maisha, tunasema ni maisha ya wastani ya kila mwanadamu anayetamani kuishi hapa duniani. Sio masikini, sio tajiri, lakini anaweza kuendesha maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Huo ni utumishi. Ninazungumza habari ya kufanya utumishi wa kujitolea, kufanya kazi kwa kutumia mikono yetu. Lakini wengine kuna utumishi wa kumtumikia Mungu kwa kutumia vipawa alivyoweka ndani yako. Kwa kutumia vipawa alivyoweka ndani yako. Mungu amekuwekea kipawa cha kuimba. Umwimbii unasubiri usukumwe, umwimbii unasubiri ufuatwe, unasubiri unyenyekewe, unasubiri ufanye nini? No, Mungu atakudai hicho kipawa. Wengine wamewekewa ndani mwao roho ya ushauri, lakini hakuna hata wakati mmoja watajitoa kwa muda wao wawaite vijana wawashauri, bali watalalamika na kuwasema vijana. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza habari ya kumtumikia Mungu, ya kwamba tunapaswaje kumtumikia Mungu kama Wakristo.
Nikakwambia kuna njia na aina mbalimbali za kumtumikia Mungu. Unaweza kumtumikia Mungu kwa kutoa nguvu zako, kwa kufanya kazi kwa mikono yako. Unaweza kumtumikia Mungu kwa kutumia vipawa alivyoweka ndani yako. Lakini unaweza kumtumikia Mungu kwa fedha aliyopitisha kwenye mikono yako, kwa kazi aliyokupa yeye mwenyewe. Haleluya. Zaburi ile ya 24 anasema hivi. Zaburi ya 24, neno la Mungu linasema hivi. Kitabu cha Zaburi ule mlango wa 24, neno la Mungu linasema hivi: nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Manake nini? Manake kazi ulio nayo ni mali ya Bwana. Nyumba ulio nayo ni mali ya Bwana. Fedha ulio nayo ni mali ya Bwana. Wewe mwenyewe ni mali ya Bwana. Anasema ndani yake. Wa pili anasema, maana nimeweka msingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji alithibitisha. Mungu mwenyewe ndiye aliyeweka vitu vyote kwenye nchi na akathibitisha, alafu akakuweka wewe kama mali yake ukanyaje katika nchi, ambayo nchi kibibilia ni ardhi. Ardhi iliyobeba kila kitu katika maisha yetu. Ardhi imebeba uchumi. Hii ndio unakoweka nyumba, ndiko unakokanyaga, ndiko unakofanya biashara, ndiko unakolima, ndiko unakofanya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utumishi wa kumtumikia Mungu kwa kumtolea sadaka ya fedha na vitu ulivyo navyo, ujue sio vya kubembelezwa, maana sio vya kwako, wala wewe huna mamlaka na moyo wako wala mwili wako wala kazi unayofanya, ni vya Mungu aliye hai. Na kama ni vya Mungu aliye hai, anataka tumtumikie navyo yeye. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, somo letu hili ambalo tumelisoma na kichwa ambacho kinatuongoza ni jinsi gani Mkristo anapaswa kumtumikia Mungu. Ni jinsi gani Mkristo anapaswa kumtumikia Mungu? Ni kwa kujitoa na kunyenyekea, kufuata sheria za Mungu na maagizo ya Mungu na kutenda sawa sawa na alivyotuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuagiza nini? Mungu ametuagiza nini? Soma na mimi Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 10. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 10 na mstari wa 12. Kumbukumbu la Torati 10:12. Neno la Mungu linasema hivi: na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Hiki ndicho ambacho Mungu anakitaka kwetu. Anasema anataka nini kwako? Anasema anataka tumche yeye. Kumcha Mungu ni kufanya mapenzi ya Mungu, kufanya yale yanayompendeza Mungu na yale yanayompendeza mwanadamu, kutenda haki ili impendeze Mungu na impendeze mwanadamu. Lakini anasema kumcha Mungu na kwenda katika njia zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenda katika njia zake zote na kumtumikia. Ndivyo ambavyo Mungu anavitaka kutoka kwetu, kwenda katika njia zake zote. Wazijua amri za Mungu, wajua sheria za Mungu, wajua taratibu za Mungu. Anataka tutembee katika njia hizo ili sisi tukapokee baraka kutoka kwake.
Nimekuambia kumtumikia Mungu unamtumikia katika njia tofauti tofauti, na utumishi wako haufanani na utumishi wa fulani. Ili uwe mtumishi wa Mungu sio lazima uvae kanzu kama mchungaji Fina, no. Sio lazima uvae kanzu kama mchungaji Spika, no. Sio lazima uvae kanzu kama mwinjilisti wenu, no. Utumishi ni itikio la ndani la kufanya kila ambacho Mungu ametuagiza tukifanye. Unaweza ukafanya mavazi lakini utumishi ukawa zero. Unachotakiwa kufanya ni kutake action ya kufanya ambacho Mungu ametaka tufanye kuanzia kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Anasema anataka nini kwako? Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka nini kwetu? Anazungumza, anasema kwani anataka nini kwetu? Anataka mambo matatu tu. Anasema anataka tumche yeye, kwenda katika njia zake, kumpenda na kumtumikia. Haleluya. Kumpenda na kumtumikia ndivyo ambavyo Mungu anavitaka kwetu. Unaona, tena kwa nini? Kwa mioyo yetu yote na nguvu zetu zote. Kwa maneno mengine, utumishi wako wa kumtumikia Mungu unatakiwa utoke ndani ya moyo, utoke ndani ya nafsi, utoke ndani ya kilindi cha moyo. Sio kumtumikia Mungu kwa kulazimishwa, sio kumtumikia Mungu kwa kuvutwa kamba. Hapana, utumishi ambao Mungu anautaka ni wa kumwishia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ninazungumza na baba, nazungumza na mama ulioko hapa, nazungumza na kijana ulioko hapa, nazungumza na baba na mama na mwanamke na mwanamume anayenisikiliza kwa njia ya mtandao. Ninachozungumza ni kwamba utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako, haijalishi ni kwa njia gani, tumika sawa sawa. Hakikisha unatumia nguvu zako, akili zako, fedha zako, mali zako kuwekeza kwa Kristo, ambapo hakuna kutu inayekula wala inayoharibu, bali kuna baraka za kuongezewa na kuzidishiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka ule mlango wa 10 mstari ule wa 26. Kitabu cha Kutoka ule mlango wa 10 mstari ule wa 26. Kutoka 10:26, neno la Mungu linasema hivi: makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu, nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Hawa ni wana wa Israeli walipokuwa wanaanza safari ya kuelekea Kanaani, wanazungumza wanasema, inabidi tuondoke na vitu vyetu vyote, hata kwato ya mnyama isibaki. Kwa nini? Kwa kuwa tutakapofika katika njia hadi, yatupasa kumtumikia Mungu kwa hivi vitu, yatupasa kutoa sadaka ya hivi vitu ambavyo Mungu ametupa. Kwa nini? Kwa kuwa ametusafirisha akatutoa katika utumwa akatupeleka katika njia hadi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi Mungu amekutoa katika vita? Ni mara ngapi Mungu amekutoa katika majaribu? Ni mara ngapi umeugua ukalala kitandani Mungu akakutoa? Wengine umezaliwa nao wanapumulia oksijeni, wameparalyze, wamekufa, wewe Mungu anakupigania. Ni mara ngapi umesema kama wana wa Israeli ya kwamba tunatakiwa tukamtumikie Mungu kwa baraka alizoweka kwenye mikono yetu? Tunatakiwa tumtumikie Mungu kwa namna ambavyo Mungu anatupigania na kututetea. Ni mara ngapi kabla hujaja kanisani Jumapili, kuanzia Jumatatu umeanza kumwambia Mungu, moyo wangu unatamani kukutolea sadaka nzuri? Siku ya Jumapili ukamwambia Mungu, naomba unibariki ili nikutolee sadaka. Sio unibariki ili nifanye send off ya mtoto, sio unibariki ili nichange mchango wa kwenye kikundi. Nibariki ili nikutolee sadaka nzuri. Ukaombea na Jumanne ukapata ukaweka pembeni, Jumatano ukapata ukaweka pembeni, Alhamisi ukapata ukaweka pembeni, Ijumaa ukapata ukaweka pembeni, Jumamosi kadhalika, Jumapili ukaja mbele za Mungu ukamwambia Mungu, nakushukuru kwa kuwa ulinipa wewe, na mimi katika vitu vyako ulivyonipa na kutolea. Halafu ukaona kama Mungu hatatenda muujiza kwako ambao hata hujawahi kuona tangu kuzaliwa kwako, ambao hata hujawahi kufikiria kwamba mwanadamu mwenzako ambaye hana lolote akuwekee mapepo makubwa zaidi ndani ya mwili wako. Umwache Yesu mwana wa Nazareti aliyefia msalaba ili akakomboe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu hapendi michanganyo. Mungu wetu hapendi kuchanganywa. Unashangaa unapojichanganya, Mungu anasema nitamtapika atoke katika kinywa changu. Wakati Mungu anakutapika, anakukataa, anakuacha upigwe kwa sababu umemchanganya. Shetani naye anakukataa kwa sababu hakujui wewe ni wa mlengo gani. Wewe unakuja kanisani, kesho unaenda kwake, na akifika mahali asema sikujui. Mungu anasema sikujui. Unabaki hapo katikati, unatapatapa na maisha, unahangaika na maisha, unabaki unaumia kwa sababu ya michanganyo. Mungu hapendi michanganyo. Ukiamua kumtumikia Mungu, tumika kwa Mungu aliye hai. Leta sadaka madhabahuni, piga magoti, uombe Mungu, hakika Mungu atafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwepo na familia moja ambayo huyo baba alikuwa na kazi fulani ya kusafiri, na anaposafiri akawa anaweka vituo huko barabarani. Kama anaenda mikoa mitano, ana wake watano. Kila mkoa ana mahali pa kupumzika, si ndio? Anatuliza nafsi yake, si ndio? Wanasema mwagilia roho, si ndio? Lakini shetani alikuwa amemfunga ili asione baraka za Mungu, atelekeze watoto wake na familia yake, aitese. Lakini ashukuriwe Mungu kwa kuwa alikuwa na mwanamke mwenye hekima, mwanamke aliyebarikiwa, mcha Mungu, aliyemjua Mungu. Yeye akaamua kuikomboa ndoa yake, maana Biblia inasema mwanamke mpumbavu ataivunja ndoa nyumba yake mwenyewe, lakini mcha Mungu ataikomboa. Bwana Yesu asifiwe. Alichokifanya yule mama alienda magotini kwa Mungu, akawa anatoa sadaka kwa jina la mume wake kila siku. Analia, anatoa sadaka, analia, anatoa sadaka, analia, anatoa sadaka, mwaka hadi mwaka, hakuchoka. Kumbuka, Mungu wetu hachelewi wala hawai. Anatenda sawasawa na mapenzi yake, anatenda sawasawa na makusudi yake, anatenda wakati wake ukifika wa kutenda. Haleluya. Angalia, wakati maji yanatibuliwa, wakati maji yanatibuliwa katika birika, ili wale ambao hawawezi waingie kwenye birika wapate uponyaji. Yuko mtu mmoja, Biblia inasema alikuwa pembeni mwa kisima, lakini alikuwa hajiwezi kabisa, na alikuwa na mtu wa kumtia birikani. Yule mtu Biblia haisemi alikaa pale miaka mingapi, lakini inaonyesha kwamba alikaa pale, kila akitaka kuingia hawezi, mwingine anamwahi, anapokea uponyaji, anabaki pembeni mwa birika. Maji yakitibuliwa na malaika, mwingine anaingia anabaki pale. Malaika anakuja anatibua maji, mwingine anaingia anabaki pale. Lakini nikwambie mtu wa Mungu, ilipofika saa ya Mungu ya kumponya yule mtu, Biblia inasema aliambiwa, nyanyua godoro lako uende, huna haja ya kuingia kwenye maji, bali nenda. Akanyanyuka ni mzima, akaondoka zake. Bwana Yesu asifiwe. Usishindwe kuchuchumilia taji lako kwa kukata tamaa, kwa sababu umeomba siku moja, umeomba wiki moja, umeomba mwezi mmoja, umeomba mwaka mmoja, halafu kuona mabadiliko. No, huyu mama akaatamia maombi yake, akawa anatoa sadaka madhabahuni, akawa anaomba kwa uchungu, akawa anaomba anaomba. Siku moja huyo baba akawa anarudi zake nyumbani, akakutana na neno la Mungu. Kuna mkutano wa injili ambao ni wa hadhara huko Uwanjani. Alipofika tu pale, Mungu akaachilia neno kwa ule mtumishi ambalo wakati mwingine linakuja bila kujipanga. Roho Mtakatifu analiachilia ndani yako. Oh, mtumishi akaanza kusema, wako watu ambao wanawatesa familia zao, wamekuwa viruka njia. Biblia inasema utakufa, tengeneza maisha yako ili upate uponyaji. Yale maneno kwa Mungu aliyaruhusu yakapita moja kwa moja kwa ule baba, akapaki gari pembeni, akaenda mpaka kwenye mkutano, akasimama, akasikiliza, akasema ni wangapi wako tayari kutubu na kumrudia Mungu na kuacha njia zao mbaya. Yule baba akawa wa kwanza kunyoosha kidole, akakimbia mbele, akaenda akafanya toba, akageuka, akabadilika, akaenda nyumbani kwake akiwa na furaha, akamwambia mke wake, nimekutesa sana, nimetesa watumishi sana, kila siku ni kesi, kila siku ni kesi, sasa nimekuja, nimeokoka, nimempokea Kristo. Wakakumbatiana, wakasameana, wakabadilika, maisha yao yakaanza upya. Kwa nini? Kwa ajili ya utumishi aliyofanya ule mama. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inasema, sadaka inanena, sadaka inabadilisha, sadaka inaokoa. Acha kupeleka sadaka ya kuku na mbuzi, watu wakale waote vitambi. Leta madhabahuni kwa Mungu anayeweza kuponya, anayeweza kufungua, anayeweza kubadilisha. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya ile nyumba ikarudi, amani ya ndoa yao ikarudi, furaha na shangwe zikarudi. Na Mungu akamchonga yule baba, akaacha kabisa ile tabia. Oh, nyumba yao ikaanza kustawi. Nini kilichosababisha? Sadaka ya yule mama, utumishi wa yule mama, unyenyekevu wa yule mama ndiyo ambaye imesababisha ile nyumba ipone. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu wapendwa katika Bwana, tunapaswa kumtumikia Mungu kwa namna gani? Tunapaswa kumtumikia Mungu kwa vitu gani? Tunapaswa kumtumikia Mungu kwa wakati gani? Tunapaswa kumtumikia Mungu tukiwa na nini? Mungu hataki vitu. Mungu anataka ujitoe kwake, umsikilize yeye. Soma na mimi Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 11 na mstari wa 13. Kumbukumbu la Torati mlango wa 11 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, tena itakuwa mtakaposikiliza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote. Mstari wa 14, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Nami nitakupa nyasi katika mavuye yako ya kulisha wanyama wako na mifugo, na utakula na kushiba. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza baraka pale. Anazungumza baraka za kukupa mvua kwa wakati. Anazungumza baraka za kukupa chakula cha kushiba. Anazungumza hizo baraka kwa kutoa agizo. Anasema kwa kutii na kufuata maagizo yangu ni kuagizayo leo. Maagizo ambayo Mungu anakuagiza leo ni ya kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Maagizo ambayo Mungu anakuagiza leo, akizungumza leo anazungumza leo kweli. Haleluya. Maana neno la Mungu ni jana, juzi, leo na hata milele, halibadiliki. Hivi tunavyozungumza anamaanisha leo kweli. Ni neno gani amelileta kwako? Ni agizo gani amelileta kwako? Ni neno gani analeta kwetu siku ya leo kupitia semina hii? Anasema utakapoyashika na kuyafanya maagizo yangu ni kuagizayo leo, na kwa kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, ndipo Anatoa ahadi ya baraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kumtumikia Mungu kuna baraka ambazo zinaambatana na sisi. Iko siku ambayo tutakuja kuona faida za kumtumikia Mungu na watu ambao wamemtumikia Mungu wakapata faida. Tutakuja kuona Mungu anamtoa mtu chini kabisa, anamnyanyua. Kwa nini? Kwa kuwa amemtumikia. Nimekuambia kwamba utumishi wangu mimi Mchungaji Fina ulitokana na kufanya usafi kanisani hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wakati tunakuwa hatukuwa na uwezo wa namna yeyote ile. Baba yetu alikuwa marehemu, mama alikataa kurithiwa kimila kama mnavyojua. Kwa hiyo hata yule wa kumsapoti akamtenga, hajaenda hata chekechea mama yetu. Lakini kwa kuwa alikuwa na Mungu ndani yake, aliwazidi wanawake waliosoma mpaka vyuo vikuu. Aliwazidi kwa hekima, kwa kulea na hata kwa kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Ametulea kwa karai la ndizi la kichwani, lakini na sisi tumesoma kwa kutumia akili ya mama yetu. Tulikuwa tunakuja kwa sadala na mguu tunaenda Kibosho. Ijumaa jioni unatoka shule unakuja kwa sadala, unanunua nyanya, unaenda Kibosho. Jumamosi unauza, Jumapili unauza, Jumatatu unaenda shule. Ikifika Ijumaa unaenda kuchuma kahawa, Jumamosi unachuma kahawa, Jumapili unachuma kahawa baada ya ibada, Jumatatu unaenda shule. Ikifika Ijumaa unaenda kuanza mstari wa kibarua, Jumamosi unalima, Jumatatu unaenda shule, ukirudi jioni unalima. Haleluya. Lakini mwisho wa siku wote wamesoma, wote wana kazi nzuri, wote wana maisha mazuri, wana nyumba nzuri, kila mtu ana gari yake. Lakini ni kwa nini? Mama mwenye hekima alilinda nyumba yake. Mama mpumbavu anavunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Ataenda kwa wachawi na waganga, atahangaika na dunia, atahangaika na watu wengine. Lakini ninakwambia leo, mtumikie Mungu aliye hai, hatakaa kuache katika pito lolote, atakupigania, atakutetea, atakuinua na atakupa furaha. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usishangae Mungu akabadilisha maisha yako yakawa ya tofauti na vile watu walivyoyazoea, yakawa ya tofauti na vile watu walivyoyafikiria, maana Mungu anaweza yote. Haleluya. Kumbukumbu la Torati, muda wangu umeisha, lakini tumalizie na hilo. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 28. Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 47 na ule wa 48. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 47 na ule wa 48. Neno la Mungu linasema hivi: kwa kuwa hukumtumikia Bwana, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote, kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaletea Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata utakapokwisha kuangamizwa. Unaona maneno yalivyo magumu. Anasema hivi, kwa kuwa hukunitumikia mimi Bwana Mungu wako kwa furaha kutokana na ule wingi wa vitu nilivyokupa. Unajua sisi hatujijui kama Mungu anavyotujua. Hatujifahamu kama Mungu anavyotufahamu. Kabla hujaanza kuomba Mungu alijua unataka kuomba nini. Na ulipoanza kuomba Mungu alikujibu. Lakini sisi hatujui. Anajua wingi wa vitu alivyowekeza kwako. Kabla hata hujasema ninacho sina, yeye anajua. Anasema kwa kuwa hukunitumikia, kwa kuwa hukunitumikia kwa wingi wa vile vitu nilivyoweka kwako, basi utawatumikia adui zako. Halo, halo. Kwa hiyo kabla hujaanza kuwa na roho ya uchungu wa kumtolea Mungu, kwamba ni rahisi sana mimi kutoa shilingi 100,000 iende kwenye harusi ya mwinjilisti, kwa sababu najua mwinjilisti kesho atanitolea 100,000 au 150,000 kwa ajili ya mtoto wangu. Nifikirie kwanza, ili mtoto wangu afike umri wa kuolewa, ni lazima niwekeze kwa Bwana, maana naweza nikamtolea na asipate mme basi. Halo. Ukasema, oh, mbona hawaolewi? Mbona hawapati mme? Mbona ameolewa akaachika? Mbona wewe umewekeza kwa nani? Uliwekeza kwenye harusi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa kuwa hamkunitumikia kwa furaha. Anataka moyo wa furaha. Mungu anatamani tukimtumikia tumtumikie kwa furaha. Kanisani kuna roho ya manunguniko, malalamiko. Roho ya manunguniko ndio ambayo ilifanya wana wa Israeli watembee jangwani miaka 40. Tena Mungu akasema hivi, oh, nitawapa mlivyovihitaji, lakini akafifisha roho zao. Roho zao zilipigwa, nafsi zikapigwa, mauti ikaja kwao. Kwa nini? Kwa kuwa walikuwa na roho ya kulalamika. Kanisani kuna roho ya manunguniko. Sadaka ni nyingi, michango ni mingi, lakini nasahau kwamba hata huko duniani michango ni mingi ya mambo ya kijamii, lakini unashiriki yote, na anayekupa kushiriki ni huyu Mungu ambaye ukija kwake unanung'unika. Anasema kwa kuwa hukunitumikia kwa furaha, ulitoa lakini kwa manung'uniko, ulitoa kwa masengenyo, ulitoa kwa kulia, ulitoa kwa kusema watumishi wa madhabahuni, ulitoa lakini kwa kuwa umeshikiwa lazima utoe. Amesema hamkunitolea kwa furaha. Na kwa sababu hamkunitolea kwa furaha, hamkunitumikia kwa furaha mimi, hamkutaka kunitumikia. Anasema sababu kwa ule wingi wa vitu nilivyoweka kwako. Hey, kwako ameweka nini? Amekupa watoto. Hey, we inatosha kuwa wingi tu wa baraka nyingi sana, maana wako wanaotafuta wapati. Haleluya. Amekupa pumzi ya uhai ili ukaweza kuishi hapa duniani na kufanya shughuli unazofanya. Inatosha kumwambia Mungu asante. Ameweka kazi mikononi mwako, haijalishi ni kazi ya namna gani, lakini unaingiza kipato kwa kufanyia hiyo kazi, ili mradi iwe kazi ya kumtukuza Mungu. Ameweka kwenye mikono yako. Kwa anasema kwa vile wingi wa vitu nilivyoweka kwako. Mwingine amekupa na nyumba. Usifikirie umejenga nyumba kwa kuwa ulifanya kazi sana. Usitegemee ulijenga nyumba kwa kuwa ulikuwa na uwezo sana wa kujenga nyumba. Usitegemee ulijenga nyumba kwa kuwa uliweza kujibana sana, ukanywa uji, ukala ugali ambao ni wa mboga za majani, ukakusanya hela yako ukajenga nyumba. No, anayekupa huo ufahamu wa kuweka kidogo kidogo na kula kidogo kidogo ni huyu Mungu aliye hai, ili upate mahali pa kuishi. Maana alisema ukinitumikia utajenga nyumba nzuri, utaishi ndani yake, watoto wako na mifugo wataizunguka na kuizingira. Kwa hiyo anayetoa nyumba ni huyu Mungu aliye hai, si kwa nguvu zako, si kwa akili zako, si kwa uwezo wako, si kwa kuwa umefanya bidii sana. No. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni lazima tutambue tunapaswa kumtumikia Mungu kwa bidii, kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu zote, kwa mali alizotupa, kwa kazi alizotupa, kwa namna yoyote ile, bila kujali tuna majukumu gani ya kifamilia. Ni kweli una jukumu la kifamilia, lakini lipe la Mungu kipaumbele. La kwako Mungu atalifanya tu, maana ukimtumikia atafanya la kwako, hataacha la kwako, maana umefanya la kwake, na yeye ndiye mwenye nguvu ya kukupa utajiri na kukubariki katika kona zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninatamani tukaombe. Sasa muda wangu umeenda, natamani tukaombe.
Tusimame, simama kwa miguu yako. Tumwabudu Mungu. Mwabudu Mungu katika roho na kweli. Ripo kweli bokori.
Inuliwa
Mwabudu Mungu kama utamwabudu tena. Tamani Mungu akuhurumie.
katika kiti chako cha enzi.
Tamani kama iko laana ilifunguka kwa mlango wote ikaondoke leo. Tamani, tamani, tamani kumwona Mungu kwa namna tofauti.
Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ni mimi fulani, taja jina lako. Bwana Yesu, mimi fulani niko mbele zako kwa unyenyekevu, naomba unisamehe nilikokukosea kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, kwa matendo yangu, kwa hisia zangu, katika semina hii, katika semina hii mpaka itakapoisha, kwa siku zote 7, nikuone Bwana, nikuone Bwana kwenye maisha yangu, unifungue katika kila kifungo kilichofungwa ndani mwangu, ili nisikutumikie kwa uaminifu. Bwana Yesu, najiachilia kwako mimi na familia yangu na watoto wangu na watoto wangu wa kike na wa kiume. Ee Bwana Yesu, uwakomboe kutoka katika vifungo vya adui vilivyofunga maisha yao kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Kila nguvu ya giza iliyowafunga tunaipiga kwenye ulimwengu katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu ninaachilia moto, moto wa damu yako, ninaenda kinyume kabisa na nguvu za giza. Toka, achia nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, maroho ya mateso, magonjwa ya kila namna, vifungo vya kila namna, napitisha moto, moto wa damu ya Yesu, operesheni ya moto wa damu ya Yesu, ipite, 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 kila kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu kiondoke kwako, vifungo vyote viondoke kwako, giza lolote liondoke kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Roho za mateso, roho za magonjwa, vifungo vya kila namna, nguvu za kichawi, napiga na kulipua kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia damu ya Yesu kila eneo, damu ya Yesu kwenye magonjwa, damu ya Yesu kwenye kila kifungo, vifungo vya mauti, vifungo vya ajali ambavyo vimefungwa na nafsi yako, mipaka uliyowekewa ya kwamba hautavuka, utakufa kwenye ugonjwa huo wa presha, wa sukari, umewekewa na mipaka, hautavuka umri fulani. Na washa moto, na washa moto, hiyo mipaka yao ninaivunja, hiyo mipaka yao, masheli yao, masheli yao, mipango yao ninavunja, ninavunja kwa jina la Yesu. Ninaenda kuomba kwa ajili ya watoto, na naomba watoto wote walioko huku ndani waje hapa mbele. Tutaenda kuombea watoto. Watoto wengi wamefungwa na nguvu za giza. Watoto wengine wanatumikishwa na shetani. Watoto wengine wanatumikishwa kuzimu. Wengine wana usiku wanafanyiwa mambo ya giza lakini hawajui. Tutaenda kuomba kwa ajili ya watoto. Endelea kumwabudu Mungu.
Nimesogea
Geukia madhabahu watoto. Geukia madhabahu, geukia madhabahu.
chini kwako.
Ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea chini pako. Ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako. Mungu. Nyosha mikono yako juu, mwabudu Mungu. Nyosha mkono wako, waombee watoto hawa. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako kwa ajili ya watoto hawa. Ziko nguvu za giza zinatumikisha watoto, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaachilia damu yako, naachilia damu yako, naachilia damu yako ya ukombozi kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, roho za mateso, fire, fire, fire! Nguvu za giza, toka, achia, toka, achia, toka, achia katika jina la Yesu. Nguvu za giza, mapepo na majini, kila roho za kutumikishwa, fire, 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 moto.
Moto, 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 moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Ni majini mnayemtesa mtoto huyu, toka, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka, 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 moto, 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 fire, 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 fire. Naachilia moto, naachilia moto, namkomboa mtoto huyu, namkomboa, namkomboa, namkomboa na mauti, namkomboa, namkomboa, nakomboa elimu yake sasa ambayo mnamtesa. Toka, fire, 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 fungua fahamu, fire, fire, kwa jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, mapepo, majini, toka, achia, toka, achia, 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 achia. Roho ya kutumikisha watoto, rapokoria ndiabokoria, naachilia moto, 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 nguvu za giza, nguvu za giza, toka, achia, fire, nguvu za giza, nguvu za giza, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za kutumikishwa, roho za kutumikishwa, roho za kutumikisha, kozemu, sikia, hamna mamlaka na watoto, kozemu, sikia, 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 naachilia moto, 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 nguvu za giza, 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 toka, achia, toka, achia, toka, achia, moto, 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 moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, nakomboa watoto, nawakomboa, nawakomboa kutoka kuzimu, nguvu za giza, nguvu za giza zinazotesa watoto, toka, achia, moto, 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 fire, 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 toka pepo mchafu, toka, toka, achia, achia nafsi ya mtoto huyu, achia, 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 achia nafsi yake, achia nafsi yake, na achilia moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Mapepo sikia, hii sio kao lenu, ninaamuru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, moto, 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 toka, achia, fire, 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 nguvu za giza, nguvu za giza, naamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, out, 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 nguvu za giza, toka, achia, achia watoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na achilia moto, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kila roho ya kutumikisha watoto tunaipiga kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Na achilia moto wa damu ya Yesu, na adhibu nguvu za giza, roho za kichawi, nguvu za giza, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, toka, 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 toka kwa binti, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Na achilia damu ya Yesu, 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 nguvu za giza, toka, fire, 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 fire. Na achilia moto, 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 moto wa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Roho ya kutumikishwa, toka, toka ndani yake. Hiyo roho ya kutumikishwa, moto, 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 fire, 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 fire.
Na majini mnaagizwa kwa mabinti, toka kwa jina la Yesu. Mapepo makata, toka, toka kwa jina la Yesu. Roho ya kutumikishwa, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nawakomboa watoto kwa damu ya Yesu, ninawakomboa kwa damu ya Yesu, ninawakomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono, omba ulinzi kwa watoto. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu tunaomba ulinzi kwa watoto hawa, tunaomba utembee nao Bwana. Roho zote za kutumikisha watoto, mapepo yanayoachiliwa kwa watoto, tuharibu ndoto zao, tunawatenga watoto kwa jina la Yesu, tunawatenga kwa jina la Yesu, tunawaweka mikononi mwako, tunawafunika katika ulinzi wako. Roho Mtakatifu utembee nao, Roho Mtakatifu ukae nao, Roho Mtakatifu walinde, Roho Mtakatifu watunze, wahekimishe Bwana, waweze kutembea pamoja naye katika jina la Yesu. Amen. Wanaporudi kukaa, tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilie Bwana.